Karibu tena. Jina langu ni Mohamed Mfaki Mbaruk. Nilikujuza kuwa nitapata ugeni baada ya habari kumalizika. Tuna Mr. Wageni hao kutoka Wizara ya Afya. Tunaye Dr. Ali Said Nyanga kutoka ambaye ni mkurugenzi kinga Wizara ya Afya, lakini pia tuna Mr. Magarawa au Bakari Magarawa, huyu meneja kitengo cha elimu ya afya Wizara ya Afya Zanzibar, au sio?
Kabisa.
Okay, karibuni sana.
Asante sana.
Jisikieni kwa huru, jisikieni mko nyumbani.
Asante sana.
Sawa. Leo hii tutazungumzia magonjwa ya surua, churua, au sio?
Ndio.
Na corona COVID-19 au uviko 19, lakini tunataka tujue hali ikoje huko nje.
Sawa. Nashukuru kwanza kwa kunipa nafasi hii kwa mara nyingine. Najua tuko nyumbani hapa Zanzibar Cable Television. Mara kwa mara tunakuja kwa ajili ya kuja kutoa elimu, lakini kuweza kuwahabarisha wananchi. Kama tulivyopata taarifa kama mwezi mmoja nyuma kwamba kuna magonjwa ya surua ambayo yalikuwa yamepotea kwa muda kidogo, lakini yamerudi tena na yamerudi kidogo kwa kasi ambayo inahitaji kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo surua ni gonjwa ambalo watu wengi wamelizoea hapo nyuma, ambao linasababishwa na virus, na ni gonjwa ambalo kwa muda lilikuwa limekata kidogo, lakini sasa kipindi hichi cha mwezi huu, miezi miwili nyuma hii imeanza kuingia katika maeneo yetu ya Zanzibar. Na katika hali hiyo kitengo chetu cha ufuatiliaji wa magonjwa ya dharura ulithibitisha uwepo wa ugonjwa huo, na tayari kesi ambazo zimethibitishwa mpaka sasa ni 3, lakini kuna wagonjwa zaidi ya 200 ambao wana dalili ya ugonjwa wa surua Unguja na Pemba. Kwa hiyo Wizara ya Afya tayari imeshajipanga juu ya kuhakikisha kwamba tunapambana na tunahakikisha kwamba ugonjwa huu tunaudhibiti na tunahakikisha kwamba wale ambao wameathirika kwa kiasi fulani tunawapa matibabu, lakini vile vile tunaenda kutoa elimu kwa wananchi ili waelewe kwa nini ugonjwa huu umerudi tena.
Okay. Mr. Magarawa, labda ni maeneo gani zaidi ambayo yameathirika zaidi na ugonjwa wa surua?
Haya, ulianza katika wilaya ya Magharibi ambao kuna maeneo ya Mwembe Majogoo, Mwera na maeneo mengine mbalimbali yalianza kupata baadhi ya wagonjwa, lakini baadaye akahamia wilaya ya Magharibi A. Nafikiri tunajua wilaya hizi zimeshikana pale. Wilaya ya Magharibi A nayo katika maeneo ya Kijichi kule, Bububu kidogo pale, Kihinani tukapata wagonjwa kidogo, lakini ukaenea ukaingia na wilaya ya mjini. Tunajua geographical feature ya hizi wilaya tatu ambao ni mkoa mjini Magharibi ziko katika eneo moja. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo yalianza kupata matukio ya wagonjwa hawa wa surua, lakini baadaye ukaingia upande wa Pemba kule wilaya ya Wete ambapo nako tulipata wagonjwa kama 10 kwa awali. Na sasa hivi tayari kutokana na mwingiliano wa wananchi wetu basi umeingia katika maeneo mengine, wilaya ya Kati, wilaya ya Mkoani na wilaya ya kaskazini kidogo. Kwa hiyo niseme kwamba unaelekea kwamba ugonjwa huu unakwenda unaenea katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba, ingawa tumejaribu kuidhibiti ile spidi ya ongezeko la wagonjwa. Kwa sasa tuna wagonjwa kama 223. Kwa hiyo tunayo shida hii na inaonekana kwamba mwamko bado wa uelewa ulikuwa uko chini. Kwa hiyo kama wizara kupitia kitengo chetu cha elimu ya afya kwa umma tayari tumechukua hatua za dharura, na mkurugenzi wangu nafikiri na yeye tumeona namna gani ameorganize kitengo chetu kile cha dharura na pamoja na timu maalum ya kuweza kupambana na jambo hili.
Labda ugonjwa wa surua unaambukizwa zaidi na kitu gani au kitu gani kinasababisha kusambaa kwa maradhi haya?
Sawa. Tukizungumzia ugonjwa wa surua, huu ni ugonjwa ambao unachangiwa au unasababishwa na virus ambaye anaitwa kwa kizungu nafikiri Dr. anaweza kuzungumzia zaidi. Kuna virus ambaye ni wa surua ambaye anashambulia zaidi watoto kwa njia ya hewa.
Ndio.
Ingawa hata watu wazima wanapata. Anaweza kupata mtu yoyote ambaye ana immunity iliyo chini. Kwa mfano tukizungumzia mama mjamzito anaweza kupata surua, au mtu ambaye ana magonjwa ya nyemelezi anaweza kupata surua, umenifahamu eh?
Ndio. Ndio.
Lakini virus huyu Mara nyingi unaweza kumpata kwa njia ya kukohoa, kwa njia ya kupiga chafya au kugusa kitu ambacho kimetoka katika mdomo wako. Kwa hiyo mazingira haya ya ugonjwa huu wa surua unaweza ukampata mtu wakati wowote pale ambapo mtu aliyeambukizwa anaweza kuingia au kupata majimaji au mate ambayo yanatoka katika mdomo wa mtu mwingine. Kwa hiyo niseme kwamba ni virus ambaye anatoka katika mtu ambaye ameambukizwa na kwenda kwa mtu mwingine.
Sawa, asante sana Dr. Ali Nyanga. Kidogo labda ungetolea ufafanuzi wa hivyo virusi au vinasaba ambavyo vinasababisha ugonjwa wa surua kuenea zaidi.
Asante sana ndugu mtangazaji, kama ambavyo amezungumza mkuu wa kitengo cha elimu ya afya kwa umma, ugonjwa wa surua ni ugonjwa ambao unasababishwa na virusi, na ugonjwa huu kwetu sisi hapa Zanzibar si ugonjwa kwamba maarufu kila mwaka tunaupata. Ni ugonjwa ambao nadhani for the last 3 years, kipindi cha miaka 3 nyuma iliyopita, hatujapata huu ugonjwa, na ni kutokana na kwamba miongoni mwa chanjo ambao tumekuwa tukiwapatia watu wetu ni chanjo ya hii measles rubella, kukinga watoto dhidi ya kupata ugonjwa huu hatari, na tulikuwa tunafanya vizuri, lakini hapa katikati ni kwamba coverage ya ile vaccine yetu imekuwa haifanyi vizuri katika wilaya nyingi, ambapo imepelekea kushuka, na sasa hivi tumeona kuna pockets za infection katika maeneo mbalimbali Unguja na Pemba. Na kirusi hiki ni hatari kwa sababu kinaambukiza sana. Mtu mmoja ana uwezo wa kuambukiza watu wengine 8. Na ugonjwa huu unapopata maambukizi ya virus huyu, basi kabla ya kuonesha dalili siku 4, pengine homa, rashes, kabla ya kujitokeza kama umepata maambukizi siku 4 kabla, basi mtu ana uwezo wa kuambukiza watu wengine. Na anapopata mtu maambukizi tena sasa zikazuka zile harara, pele pele, homa, kukohoa, mtu ana uwezo tena wa kuambukiza katika kipindi hicho. Sasa ni ugonjwa ambao kama ambavyo nakwambia, mtu mmoja ana uwezo wa kuambukiza watu 8, na maambukizo yake ni kupitia njia ya hewa, mtu anapoenda chafya au kukohoa. Na mara nyingi wagonjwa hawa huwa wana hizo dalili, kuenda chafya, kukohoa. Kwa hivyo unarusha viparticles vile kwenye hewa na vina uwezo wa kudumu kwenye hewa mpaka masaa 2 au 3 mpaka 4. Vile virusi viko active. Mtu mwingine akivuta ile hewa akaweza kupata maambukizi ya virusi hivi. Lakini virusi hizi pia unaweza kupata kwa njia ya kugusa majimaji ambayo yametoka kwa mgonjwa au mshukiwa wa ugonjwa huu. Kwa hivyo unapoyagusa basi na wewe una uwezo wa kupata maambukizi ya ugonjwa huu. Maambukizi ya ugonjwa huu mara nyingi mtu anapopata basi huwa ni self-limiting, lakini ni ugonjwa ambao unaambatana na kikohozi, homa, unaona? Na wakati mwingine unaweza ukaenda zaidi ukasababisha complications, athari zingine, kwa mfano kwa watoto pneumonia, ambao pneumonia ni maradhi ambayo inaenda sasa kwenye mapafu na yanaweza akapelekea hata kifo kwa watu, na yanaweza akacomplicate kwa sababu yanaathiri pia macho. Mtu anaweza akapata upofu, lakini anaweza akaenda zaidi akaathiri mfumo wa ubongo, mtu akapata encephalitis kwenye ubongo kwa kitaalamu. Na yote haya ni matatizo ambayo kwa watoto ni hatari, yanaweza akasababisha pia watoto kufariki. Na kama ambavyo imeelezwa hapa kwamba wengi sasa hivi walioathirika ni watoto, na watoto hawa ni chini ya umri wa miaka 14. Katika wagonjwa zaidi ya 200 hawa waliozungumzwa, basi around 290 ni watoto chini ya umri wa miaka 14. Na ukiangalia age gap ya hawa ambao wameathirika, basi chini ya miaka 5 na 5 mpaka 13, basi wako almost sawa sawa.
Asante sana Dr. Ali Nyanga, nikuulize kitu kimoja. Umezungumzia hapo kwamba ugonjwa huu unaambukiza.
Labda zaidi ni kwa watoto bila shaka ulivyosema.
Ndio.
Sasa vipi watu yani huu unafanana na corona kwamba labda tukae distance far away au kwamba yani mtu ajikinge vipi na mtu ambaye amepata corona? Mfano kama mtoto mama yake ajikinge naye vipi ili asimwambukize?
Asante sana. Hata kwa kipindi cha corona ilikuwa corona haileti mashaka sana kwa kundi la watoto. Watoto wanaweza wakapata ule ugonjwa wa corona, lakini wao wakaendelea kudunda mtaani bila shida yoyote, tofauti na ugonjwa huu, naona.
Ni tofauti ukilinganisha na watu wazima.
Lakini njia za kujikinga za corona na njia za kujikinga ugonjwa huu almost ni zile zile, kwa sababu ukiangalia namna ya maambukizo ya ugonjwa huu njia zile zile, naona.
Zinafanana.
Kwa hivyo kujikinga kwetu, mtu kuepuka mikusanyiko, naona, kwa sababu unapokuwa kwenye mikusanyiko na mtu akawa anakohoa, kwa hivyo watu wengi watavuta ile hewa ambayo itakuwa inaambukizwa kwenye eneo hilo hapo.
Asante sana Dr. Ali Nyanga, lakini kidogo nimekusikia katika maelezo yako umesema chanjo kidogo kama ilikuwa haina uwezo au haina nguvu. Kawaida chanjo inachukua takriban miaka 10 au mpaka 13 mpaka kukamilika kwake, kuangalia ule usalama, ubora wake na mambo mengine. Sasa hii kivipi? Kwa nini imekosa yani nguvu katika kutibu?
Hii hatusemi kwamba haina nguvu, ni chanjo tayari ambayo inajulikana na ni chanjo ambayo ni salama na ni chanjo ambayo ni effective dhidi ya kuzuia au kupata pengine maambukizi ya ugonjwa huu wa measles. Lakini ili kuwa na jamii ambayo iko well protected dhidi ya ugonjwa huu wa measles au wa surua, basi tunatakiwa tuwe tumewachanja wale eligible children kwa zaidi ya kiwango cha 90%.
Sasa kwanza miaka mingapi?
Na tunasema sisi hawa kwetu sisi mtu anapata dozi ya kwanza akiwa na miezi 9 na dozi ya pili nadhani akiwa kwenye miaka akishapindukia zaidi ya mwaka mmoja, na lakini kabla ya mwaka wa 5 huwa anapata.
Sasa
Sasa hii ni dozi ambayo inaweza kumprotect mtu for life, unaona. Lakini sasa hapa kumekuwa na myth na misinformation kuhusiana na vaccine. Imekuja chanjo ya vaccine hapa, tumesikia watu walikuwa wakizungumza na chanjo hii ya COVID-19, watu walikuwa wakizungumza katika negativity zaidi. Kwa hivyo yale hayakuishia pale tu, watu wameenda na kujiongeza walivyokuwa wanaona. Kwa hivyo wakawa wanaona pia hata hizi chanjo zingine ni shida. Kwa hivyo ikawa kupeleka watoto kukamilisha hizo dozi ni shida, unaona. Kwa hivyo hili lilisababishia kwamba coverage ya measles vaccine ndani ya maeneo yetu kupungua almost katika wilaya nyingi. Kwa hivyo coverage ukiziangalia sasa hivi hatuwezi kusema kwa coverage hii sasa tuko well protected against measles. Kwa hivyo sasa hivi ndio tunafanya kampeni maalum ya uchanjaji, lakini pia tunawashauri wananchi wawapeleke watoto wao kwenda kupata chanjo hii ya measles kama ambavyo imepangwa. Katika wilaya ya Magharibi B ambapo ugonjwa ni mkubwa kidogo, pamoja na kwa maana ya idadi ya cases, na Magharibi A, hizi ndio wilaya ambayo tumeconcentrate sasa hivi kwa ajili ya kampeni ya uchanjaji, na alhamdulillah tunashukuru kwamba zoezi limeenda vizuri na tumefikia target. Almost watoto wote ambao walitakiwa kupata hii chanjo basi wamepatiwa. Kwa hivyo tuko vizuri. Kwa hivyo sasa hivi ni kuangalia katika maeneo mengine ni namna gani bora sasa ya kwenda kuhakikisha kwenye haya maeneo mengine nako tuna achieve ile coverage ambayo inahitajika.
Dokta, okay, dokta umesema kwamba tayari mshaanza kutoa huduma kwa jamii.
Ndio.
Labda kuna wagonjwa wangapi walioripotiwa?
Sasa hivi kama ambavyo imezungumzwa hapa, si chini ya wagonjwa 223 waliotolewa taarifa na around 32 au 3 kutoka Pemba, na waliobaki wengi ni kutoka hapa Unguja, na maeneo makubwa ni wilaya Magharibi B na Magharibi A. Na kwa kule Pemba zaidi tuna wilaya ya Wete.
Asante sana Dokta.
Maeneo mengine kwenye wilaya hizi zingine ni sporadic cases, kwa maana ya kwamba haziko concentrated, lakini kuna cases moja au mbili.
Asante sana. Mr. Magarawa, labda katika mmechukua hatua gani hadi sasa?
Na
Mmechukua hatua gani na mnaendelea kuchukua hatua gani juu ya hili ugonjwa?
nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kama kitengo cha elimu ya afya kupitia Wizara ya Afya, baada ya kuona kwamba uelewa kwa jamii bado ni mdogo, kama alivyosema mkurugenzi hapa kwamba watu kupeleka watoto wao chanjo kwa kufuata ule utaratibu ambao wa kiafya waliuacha. Mtu anampeleka mtoto wake kupata chanjo ile ya awali tu ya miezi 9, baadaye anaachana nazo chanjo. Kwa hiyo kitengo cha elimu ya afya kama utaratibu wetu tumeandaa utaratibu wa kuuelewesha umma. Tuna utaratibu wa kupita katika maeneo yote. Tulianza na wilaya Magharibi A na Magharibi B ambayo ndio yameathirika zaidi, lakini kwa kushirikiana na kitengo cha na idara ya kupambana na maafa, tangu Jumamosi iliyopita tumeanza kuzunguka Unguja na Pemba kwa ajili ya kutoa elimu kupitia gari letu la matangazo. Kwa hiyo tayari kila siku moja tunakwenda wilaya moja, na hii tutaifanya Unguja na Pemba kuhakikisha kwamba umma wa Zanzibar wanaongeza uelewa. Wale ambao walikuwa hawaelewi umuhimu wa chanjo hii wataendelea kuelewa kwamba kumbe kuna umuhimu mtoto yote ambaye amefika miezi 9 akapata chanjo hii ya surua, lakini akifika kuanzia mwaka mmoja na nusu ende akarudie chanjo ya dozi ya pili. Hii ndio ambayo inaonekana kwamba wale wote ambao tumewapata wale wagonjwa, asilimia kubwa hawakupata chanjo, na waliopata chanjo hawakukamilisha chanjo. Kwa hiyo hilo eneo la mwanzo kama wizara tuna hiyo kuongeza uelewa. Lakini ya pili ni kutumia vyombo vya habari. Tumeendelea kuvitumia vyombo vya habari vikiwemo vyombo vyenu vya habari Zanzibar Cable Television, HFM na vyombo vingine vyote, kuhakikisha kwamba kwa wale ambao ni watazamaji na wasikilizaji wa vyombo vya habari basi wanapata kusikia taarifa hizi na kupata hii elimu ya kujua nini wafanye, na ikitokezea mtu amepata dalili zozote kama zilivyoelezwa hapa na mkurugenzi, ukiona una mwasho, harara, homa kali, unakohoa, mafua na vitu vingine vinavyofanana hivyo, basi unatakiwa uwahi kituo cha afya na upatiwe matibabu kwa ajili ya kuweza kumkinga na kumtibu mtoto yule ambaye tayari ameshapata maambukizo. Lakini vile vile amezungumza mkurugenzi hapa kwamba maeneo haya mawili makubwa ambayo yameathirika, kama wizara tumepeleka timu zetu za kutoa elimu na kupatia chanjo za dharura. Watoto wote ambao walistahili kupata chanjo, aliyechanja kipindi cha nyuma na asiyechanja, wote tumewapa chanjo, na tunashukuru hili limefanikiwa kwa asilimia 95. Kwa hiyo hilo ni eneo moja ambalo tumelifanyia kazi sana, na ndani ya wiki hizi mbili nasema kwamba tumeongeza uelewa kwa jamii, tumeongeza kiwango cha chanjo za surua kwa jamii. Wale ambao walichelewa au walikuwa na hofu pengine watoto wao watapata shida wakichanjwa, tumewaelewesha, na sasa kidogo tunaamini kwamba tutaendelea na kazi hii kwa muda wa mwezi huu wote mmoja. Tumepata mashirikiano mazuri na wenzetu UNICEF, WHO kwa lengo la kuhakikisha kwamba suala hili tunalitatua na tunaliondoa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wetu.
Asante sana Mr. Magarawa, ikiwa hizo ndio hatua ambazo mmezichukua wizara, labda target ya saa iko wapi?
Naam.
Target ya
Target kama alivyosema mkurugenzi hapa, tunataka at least 90% ya watoto ambao wanastahili kuchanjwa wao wamechanjwa. Na hatuko hivyo. Lakini chini ya 60%. Ni chini ya 60%. Yaani kama kuna watoto 100 katika mtaa ambao wanatakiwa wapate chanjo ya surua, kuna maeneo ni asilimia 40, 50, yaani ndio walopatia chanjo. Sasa ili tuwe na jamii watoto ambao wanakinga herd immunity, maana lazima watoto wale wawe wamefikia angalau 95%. Wawe mtaa ule wote watoto wao wamewachanja. Maana hata kama ikitokezea changamoto ya kuwepo ule ugonjwa hauna nguvu na hawezi kuenea. Lakini kutokana na mazingira hayo sasa, kama kuna jamii ya watoto pengine wa kijishi, pengine waliochanja ni watoto 40 tu kwenye watoto 100, maana hapo uwezekano wa magonjwa yale kuwa na nguvu na kuenea ni mkubwa sana.
sawa. Katika jambo lenu mnalolifanya, mnahisi wizara mtaliweza kulihudumia, yani mtaweza kulihimili peke yenu au labda mnashirikiana na kitu gani?
Nilikwambia awali hapa kwamba sisi tuna wadau wa maendeleo katika suala hili na masuala mengine. Tunashukuru sana. Baada ya kuona shida hii, wenzetu tukikaa pamoja, tukikaa na UNICEF, WHO na wadau wengine ambao wako karibu sana katika kuhudumia shughuli hizi za afya, tukakubaliana na tayari tumesaidiana pahali pakubwa sana.
Ni juzi tu wenzetu wa UNICEF wametupa support kubwa tu kuhakikisha kwamba hizi kazi ambazo tunazifanya zinapata nguvu ili kuwafikia wale watoto ambao wanahitajika kupata chanjo. Lakini hata ndani ya wizara, ndani ya serikali wenzetu wa ofisi ya makamu wa pili wa rais kupitia idara hii ya kupambana na maafa, nao tuko pamoja, tunaendesha haya magari ya matangazo, wamesupport gari na mafuta. Kwa hiyo sisi kama kitengo cha elimu ya afya tunashirikiana nao, tunapita katika mitaa mbalimbali kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa umma ili waelewe kwamba hii shida ipo na namna ya kujikinga na kujitibu ni kwa namna hii.
Asante sana Mr. Magarawa. Dr. Ali, tuje katika masuala ya uviko 19. Tumejua nini surua au churua. Tumeona yani inasababishwa na nini, inatokana na nini. Labda uviko 19 nayo ikoje? Yani ndio nini mtu akisikia uviko 19, sijui kama ni vidudu tu au ni maradhi ambayo yamezuka yenye kuenea. Ndio nini sasa uviko 19?
Asante sana ndugu mtangazaji, kama ambavyo imezungumzwa awali, moja ya jambo ambalo limepata attention za watu na wanalielewa sana sasa hivi ni uviko 19. Nayo haya kama ambavyo tumezungumza hapa kwamba ni maradhi ambayo yanasababishwa na virus, na namna ambavyo anapatikana haina tofauti, yani anaenda kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine haina tofauti na hili ambalo tumepita kulizungumzia. Na tumeona uviko 19 amekuja katika mawimbi tofauti tofauti. Naona wimbi la kwanza, la pili, la tatu, na Tanzania ilipata mpaka wimbi la nne. Na yote haya yalisababishwa na aina tofauti tofauti ya hawa COVID-19 virus ambayo alikuwa anabadilika badilika. Kwa kitaalamu nasema kwamba ni strain nyingine. Naona. Kwa hivyo lakini kupitia namna ambavyo nchi zilikabiliana na nchi yetu kupitia viongozi wetu na wataalamu walivyokuwa katika mstari wa mbele. Kwa hivyo tunaona athari za uviko 19 sasa hivi ni tofauti na pale mwanzo tulipokuwa tunazishuhudia. Na sasa hivi tunaona kwamba watu wameanza kuishi na uviko 19, na sio kwamba ugonjwa haupo, ugonjwa bado upo, lakini kwa sababu ya kwamba sasa hivi tumekuwa na njia nyingine za kupambana na ugonjwa huu. Kwa hivyo imetuongezea confidence ya kuishi na ugonjwa huu, kwa sababu awali 2020 in March hakukuwa na chanjo. Kwa hivyo kila mtu alikuwa anapambana na uviko namna anavyoona, hivyo ndivyo waende. Lakini sasa hivi kuna chanjo ambayo, na hii ndiyo tumebakia nayo, ambao lengo letu sisi ni kufikia 70% ya wale eligible targets ambao wanatakiwa wapate hii chanjo ya uviko. Na kwa kweli tuko kwenye njia nzuri ya kulifikia hilo, kwa sababu tunashirikiana na wadau mbalimbali katika kutoa elimu, na tunashukuru kwamba watu wetu wamehamasika na wameelimika, na sasa hivi tukijitokeza tu kwenye maeneo yao watu wengi wamekuwa wanachanja. Kwa hivyo namba zetu sasa hivi zimeimarika maradufu ukizilinganisha na nchi zingine za barani Afrika. Nafikiri pengine iliyotupita ni Rwanda tu. Naona. Kwa hivyo kwa hapa East Africa. Kwa hivyo sisi tunaendelea kufanya vizuri kwa sababu tushafika zaidi ya 40% sasa hivi tunaitafuta 50. No, kwa hivyo tuko tunaenda vizuri, na tungependa kuwashauri wananchi waendelee kuhakikisha kwamba wanapata chanjo kwa wale ambao hawajapata. Na sasa hivi chanjo zipo, kwa hivyo na timu zetu zinakuwa zinaenda mara kwa mara kwenye maeneo ya wilaya, na tunashukuru ushirikiano uliopo baina ya viongozi wa mitaa, vijiji na wananchi katika kulipokea jambo hili. Kwa hivyo tuendelee kufanya hivyo, na sisi matazamio yetu kwenye mwezi wa Disemba tutakuwa target yetu tumeshaifikia.
Dr. Ali, umeniambia kwamba ugonjwa bado upo.
Ndio.
Lakini tukiangalia masharti serikali imelegeza kwamba kulikuwa kuna masharti mengi sana, maksi ikatoka, mikusanyiko, lakini bado watu wakajirudi tena. Je, Watu wameadapt na mazingira tuseme. Kuna watu hawajachanja lakini tunakuta tunashirikiana nao kila sehemu. Vipi hawa? Yani inatokana na kuadapt na mazingira tuseme?
Uzuri ninachoweza kusema sasa hivi, na ndo unaona hata kwenye travel advisory zetu zile watu wanaotakiwa kuingia nchini sasa hivi lililobaki ni chanjo tu, hatuangalii zile COVID-19 certificates. Unaona? Kwa hivyo hata wageni wanaoingia nchini sasa hivi serikali ina encourage sana wanaokuja wawe wamechanja. Kwa hivyo wageni wengi wanaokuja wamekuwa wamechanja, na sisi tunaona population ambayo imechanja sasa hivi ni kubwa kuliko ile iliyobakia haijachanja. Kwa hivyo the chances ya kumkuta mtu ambaye hana immunity dhidi ya COVID-19 sasa hivi imekuwa ikipungua siku hadi siku. Kwa hivyo hilo sasa linapelekea kwamba hata mtu akipata virusi hivi inakuwa ni kitu cha kawaida, sio ule ugonjwa mkali, unaona. Kwa hivyo hii yote inaongezea confidence watu kwamba sasa maisha ndio, lakini bado tunatakiwa tuendelee ku practice zile preventive measures ambao serikali imekuwa ikizishajiisha watu wazitekeleze, ikiwemo chanjo.
Asante sana Dr. Swali jingine kwamba umeniambia kwamba idadi ya watu wengi zaidi ndio imechanjwa. Takwimu zipo zinaonyesha kwamba idadi ya watu wote ni hii na waliochanjwa ni hii, ikuonyesha kwamba waliochanjwa ni wengi zaidi ukilinganisha na ambao hawakuchanjwa
Sasa sisi target yetu ni kama watu 622,000 Zanzibar nzima, na sasa hivi zaidi ya 40% ya hao tumesha wachanja tayari, wako zaidi ya
Zanzibar nzima. 40%.
41.
40%,
Sawa, 41% maanake at least haijafikia maana, yani naweza nikasema haijafikia, ni kama nusu na nusu, tumepiga hatua.
lakini tumesha yani tumepiga hatua kubwa, kwa sababu watu ambao wamebaki ni wachache kuliko watu ambao tumeshawachanja.
Sawa, asante sana. Lakini sawa, kulingana na asilimia uliosema, sawa, asante sana. Na je, nilimsikia Rais Samia Suluhu Hassan mwanzoni wazazi walikuwa watoto wao wanaambia msichanje, msichanje, lakini mpaka ya zile chanjo zilipita mpaka maskulini, wanafunzi wakawa wanachanjwa. Kwa hiyo watoto wale wakawa kinguvu nguvu wanakamatwa hivyo wanachomwa, ikasababisha madonda, wakaota madonda. Hii inasababisha nini? Yale madonda sio athari au tuseme ni sababu ya kitu gani?
Sisi tuseme kwanza kwamba watu ambao tulikuwa tunawachanja ni kuanzia miaka 18 kwenda juu.
Ndio.
No. Watoto hawakuwa sehemu ya hiyo, na yote hii ni kwa sababu watoto wengi wana huu ugonjwa wanapata, lakini
Wako vizuri, immunity yao iko vizuri.
wako okay. Watu ambao ilikuwa inawapelekea shida kwenye COVID-19 ni watu wazima, lakini pia wale wenye immunity yao ikiwa imekuwa weakened, lakini either kwa sababu ya age au kwa sababu ya comorbidities, yani maradhi mengine, kwamba mtu pengine ana pressure, ana kisukari.
Kisukari.
Kwa hivyo huu ugonjwa wa COVID ulikuwa unawashambulia watu hawa na kuwaletea athari mbaya mara 10 zaidi ya watu wengine kawaida. Kwa hivyo mtu ambaye ana maradhi mengine kwa maana ya comorbidities kitaalamu, basi the chances ilionekana kwa mujibu wa takwimu za Shirika la Afya Duniani za kufariki ilikuwa ni mara 10 zaidi kuliko general population au kuliko wale ambao hawana comorbidities zingine. Kwa hivyo COVID ilikuwa inaondosha watu sana.
Asante sana Dr. Mr. Magarawa, tuje kwako.
Naam.
Mitandao ya kijamii imekuwa ni chachu ya kutoa elimu kwa jamii, na ilionekana kuna kipindi fulani ilionekana watu wengi walikataa kuchanjwa.
Ndio.
Labda hii kutokana, sawa, tunajua ni kutokana na social media. Hii unalizungumziaje?
Sawa, ni kweli. Mimi kama meneja wa kitengo cha elimu afya, moja ya eneo langu ni kuhabarisha umma na kuelimisha umma juu ya matukio na mambo mbalimbali yanayohusiana na afya yetu. Na nashukuru kwamba moja ya eneo ambalo tunapeleka message nyingi sana juu ya uwepo wa ugonjwa huu, namna ya kujikinga, lakini hata taarifa zinazohusiana na chanjo kupitia katika online TV yetu, YouTube na kadhalika. Nafikiri inasaidia sana. Na social media nafikiri zinasaidia kwa sababu zinahabarisha mapema, zinaelimisha mapema, Watu wengi hawana muda kukaa kwenye television, watu wengi hawana muda kukaa kwenye redio, hasa wale ambao vijana mambo yao mengi ni mipira na vitu vingine.
Social media.
Social media inamhabarisha, na nafikiri ndani ya kipindi kifupi cha sasa hivi tulichonacho tumeanza kuingia huko, na tunashukuru sana jamii imekuwa inapata taarifa zetu zinazohusiana na chanjo mbalimbali, magonjwa mbalimbali, lakini elimu mbalimbali za afya ya jamii juu ya uelewa, waweze kuongeza uelewa na waweze kuongeza ufahamu na waweze kubadilika au kuweza kupata zile prevention measure na kuondoa matatizo mbalimbali. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba social media zimetusaidia sana katika kuelimisha na kuhabarisha umma, na tunaendelea, tuna mpango sasa hivi kufungua studio yetu ndani ya kitengo cha elimu ya afya. Tuna wataalamu zaidi ya watano ambao tayari wameshafundwa vizuri. Tuna vitendea kazi ambao tutakuwa tuna rekodi matukio mbalimbali, tuna rekodi message mbalimbali na elimu mbalimbali. Hizi zitasaidia kwenda kwenye jamii kwa haraka zaidi, ili na wao waweze kupata uelewa matukio yote ya kiafya, magonjwa na namna ya kujikinga. Tutakuwa tunatengeneza hizo kupitia kwenye YouTube zetu, online TV zetu, kuhakikisha kwamba uelewa unaongezeka kama ilivyo nia ya Wizara ya Afya na nia ya kitengo cha elimu ya afya kwa umma. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuendelee kushirikiana na nyinyi wenzetu wadau wa habari ambao mara nyingi mnatusaidia sana katika kuhakikisha kwamba elimu inawafikia walengwa, lakini inawafikia kwa wakati pale ambapo tuna uhitaji.
Sawa, Mr. Magarawa, kuna sera ya Rais Mwinyi, Hussein Ali Mwinyi, ni uchumi wa bluu, na COVID-19 imeathiri sana uviko 19.
Naam. Naam. Kweli.
Hili unalizungumziaje? Kwa sababu rais mwenyewe alisema kwamba ana focus zaidi katika bahari.
Naam.
Mwanzoni alisema bahari na watalii ni moja ya matumizi ya bahari.
Naam. Vichocheo, ni kweli.
Ndio. COVID-19 imeathiri vipi uchumi wa nchi?
COVID ilituathiri sana, ilituathiri na imefika wakati kwa sababu uchumi ni utalii. Watalii kama hawaji ndani ya visiwa vya Zanzibar, maana yake ni kwamba hatuna uchumi endelevu na hatuna uchumi utadumaa. Baada ya kuona hilo, sisi kama Wizara ya Afya tumeendelea kuhamasisha watu wachanje, kwa sababu nchi zinataka kuleta watalii, lakini wanaiangalia nchi husika ilivyo, wanaangalia data. Sasa hivi dunia ni kiganja, mtu anaangalia data za Tanzania, data za Zanzibar zikoje katika chanjo. Wakiona kama chanjo ziko chini, maana wanaona ile nchi haina uhakika wa kwenda kuishi. Kwa hiyo hata nchi zao zinawaelekeza hivyo. Kwa hiyo tunashukuru baada ya kuongeza uelewa kama alivyosema Dr. Nyanga kwamba chanjo sasa hivi zimefika 40%. Kwa hiyo wenzetu watalii wanaangalia, kumbe Zanzibar sasa hivi ina usalama, ina usalama wa afya, ina usalama wa hali ya COVID. Kwa hiyo COVID hii ikiwa tumechanja zaidi ya 40% na kila siku grafu inapanda, maanake watalii sasa watakuwa na imani kuja kukaa Zanzibar, kuja kutembelea Zanzibar, wataingia kwa wingi. Tumeona sasa hivi wapoona kwamba chanjo zimepanda, lakini vile vile hali ya mama nafikiri umemuona na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar walioitangaza Zanzibar kwa kutumia ile filamu yetu, sawa. Watalii wamekuja kwa wingi, lakini uwepo wao moja inachangiwa sana na uwepo wa afya zao.
Ndio.
Kwa hiyo wameona kwamba sasa hivi hali ya corona Zanzibar imeshuka sana, ni asilimia chini sana, tunapata wagonjwa wachache sana, lakini vile vile hali ya chanjo imepanda na inaendelea kupanda. Hii imesaidia sana. Kwa hiyo nisema kwamba uchumi wa bluu sasa ambao Mheshimiwa Rais anauhitaji hapa ndo tutaupata, kwa sababu uwepo wa utalii ndio sasa tunapata kuongeza pato la nchi, tutapata kusaidia maendeleo, tutapata kukuza afya. Tumeona sasa hivi kuna hospitali zaidi ya 11 zinajengwa. Hii yote ni nguvu ambayo tunakuja kuifanya hapa ili watu wapate huduma bora za afya katika visiwa vyetu.
Asante sana Mr. Magarawa. Labda kila kitu kijacho au chochote kile kina faida na hasara, ila inatofautiana tu kipi zaidi.
Naam. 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 Naam.
Tuzungumzie kwenye faida. Corona ilikuwa ina faida yote?
Ya, corona imetoa opportunity nazo. Nafikiri tuone tukizungumzia maradhi, imeleta maradhi na wagonjwa wengi wameathirika. Mmoja ni mimi, nilipata athari kubwa ya corona, wengi wanajua, lakini wapo walokufa.
Unanitisha.
Wapo walokufa.
Naam.
Tumeona pale takwimu zinaonyesha zaidi ya watu milioni kadhaa wamekufa, lakini kuna opportunity, uwepo wa haya mahospitali pamoja na mashule ya kileo Ni opportunity baada ya kwamba Mheshimiwa Rais mama yetu Samia akaona kwamba kumbe shule wanafunzi wamesongamana madarasani.
Ndio.
Sawa? Na tumeona pata hii surua na tulizungumza awali. Kama wanafunzi wamesongamana madarasani, maana hatuwezi kupata salama kwenye corona. Kwa hiyo mama akasema kwamba tutafute hela tujenge madarasa makubwa, angalau basi maximum wanafunzi 50 kwa darasa baada ya 200, 150 ambao tulikuwa nao wale. Hospitali tukija pale Mnazi Mmoja, nafikiri unaona ule msongamano wa wilaya, wa vituo vya afya, wote wanakimbilia Mnazi Mmoja. Lakini tukasema hii Mnazi Mmoja iwe ya rufaa, lakini tuwe na hospitali za wilaya, tuwe na hospitali za mkoa. Kwa hiyo tayari tunakwenda kufungua hospitali zaidi ya 10. Umefahamu? Lakini na ya mkoa ile pale Lumumba. Kwa hiyo tutakuja kuona kwamba sasa watu wachache ndio ambao wanakwenda katika zile hospitali bila ya msongamano, bila ya vurugu. Kwa hiyo hata zile huduma zetu zitaimarika. Kwa hiyo niseme kwamba miongoni mwa faida ni hizo. Tumepata opportunity ya kupata vitu vingi tu, maji yameimarika, kuna hela zimekwenda katika sehemu za maji, watu watapata maji ya kutosha, elimu, maeneo ya afya, lakini hata miundombinu nayo walipelekwa pesa kupitia hizi pesa za corona.
Sawa, Mr. Magarawa, umezungumzia kuhusu fedha za Uviko 19. Labda serikali fedha hizi wenyewe wanasema inawezekana kuna kitu kingine lakini wakaboresha na vitu vingine.
Kabisa.
Serikali inaweka miundombinu tofauti katika fedha hizi.
Na
Labda unahisi unalizungumziaje? Bila shaka serikali mpaka kufanya maana yake imeona ni kitu sahihi.
kabisa.
Unalizungumziaje pesa za Uviko 19 zikafanywa miundombinu mingine?
Ya, nilizungumza awali hapa kwamba zile hela ukiziangalia kwa chapuchapu sema azama zikaboresha afya pekee. Afya pekee haiwezi kutosheleza. Ili upunguze msongamano, ili upunguze, uongeze, yani utanue zile huduma, lazima ukaguse elimu, lazima ukaguse afya, lazima ukaguse maji. Nafikiri tunakumbuka kwamba hata kwenye sehemu ya maji watu wanakwenda kukaa kwenye mikusanyiko, wanatafuta maji kwenye kisima kimoja au mifereji michache kwenye jimbo, unakuta kwenye mifereji ya jimbo miwili tu, watu wote pale wanakwenda kusongamana pale. Lakini kama utaboresha huduma za maji, maanake kila mmoja akiwa na mfereji wake ndani kama ilivyo dhamira ya serikali, maana tayari ushapunguza msongamano. Kama kulikuwa kuna njia za maambukizo umeshaziondoa. Hata kupata yale maji, kunawa maji tiririka, tayari watu watakuwa wanajikinga kwa maji tiririka ambayo yatakuwa yana uhakika kupatikana kwake. Kama hakuna maji, maana ni kwamba hata zile precautions tunasema watu wanayo kwa mikono na maji tiririka, kama hayapo ya maji utanawaje? Ukija kwenye barabara vile vile ni kwamba baada ya kuwasongamanisha watu mahali pamoja, watu wakiondoka, mtu anakwenda mjini, anakwenda na kurudi, mifumo.
Ndio.
Kwa hiyo ile hela kwenda katika maeneo mengine ni sahihi kabisa kwa mtazamo mkubwa, mtazamo ulio mpana, maana ile hela imekwenda kusaidia maeneo mengi sana ambayo yanakwenda sasa kupunguza maambukizo ya virusi vya ukimwi.
Asante sana Mr. Magarawa. Kuna taarifa moja nilipata ya bara Ulaya.
Na
Ulaya wanasema katika moja ya faida ya corona ni kwamba imepunguza ile gesi. Si unajua magari yale carbon dioxide inakuwa gesi nyingi. Kwa hiyo zile activities zilipungua. Kiasi ya kwamba mpaka wenyewe sema hata ile matumizi yalipungua na ilikuwa gesi zile chafu, hewa chafu pia ilipungua katika nchi ile.
Matumizi ya petroli yalipungua.
Asante sana Mr. Magarawa. Tumalizie kwa Dr. Ali Nyanga, mkurugenzi wa Kinga, Wizara ya Afya. Nchi zetu zijifunze nini? Kama janga kama haya ya mlipuko zijifunze kitu gani?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swala zuri. Tunaona kwamba just COVID-19 ilivyotereresha uchumi na kubadilisha maisha ya watu, si kwenda mbele kwa maana ya maendeleo, lakini wamerudi nyuma. Zaidi ya mamilioni ya watu wamekuwa pushed kwenye umaskini zaidi. Ni COVID-19. Na licha ya investment mbalimbali za nchi tofauti tofauti walizoziweka kwenye maeneo yao, lakini wamerudi nyuma sana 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 sana. Na sasa hivi nchi sasa inabidi zianze kutengeneza yale maendeleo yaliyokuwa yanazungumzwa au yale maendeleo yaliyokuwa denied as a result ya kipindi cha miaka hii. Sasa dunia inashuhudia increased frequency, ongezeko la dharura hizi za kiafya, lakini pia na majanga sasa hivi, na hata nchi yetu tunaona. Na magonjwa haya yenye potential ya kusababisha majanga ya kitaifa ni magonjwa ambayo inabidi sasa mataifa ikiwemo nchi yetu tuyaangalie kwa jicho pana zaidi. Kama COVID imetuburuza kwa kiasi hicho, kwa sababu nchi yetu inategemea utalii. Watu wengi kipindi cha COVID walikosa kazi, wageni walikuwa hawapo, na maana yake kama mtu anakosa kazi, maana kipato cha mwezi hakipo, maisha ndani yanakuwa yako vipi? Sasa kama ni hivyo, it means kwa namna yoyote hatuwezi kusahau na wala kufumbia macho kuhusiana na magonjwa yenye uwezo wa kusababisha majanga ya kitaifa. Hivyo basi, nchi zote pamoja na nchi yetu tunatakiwa tujiandae, kwa sababu sisi huwa tunasema the worst is yet to come. COVID-19 hatukuifikiria, lakini ilikuja. Hapo nyuma sisi tulikuwa tunaona Ebola ilivyopiga West Africa, ilivyopiga Congo, lakini ghafla imeingia COVID-19. Sasa mbali ya majanga ya maradhi mengine tunayoyajua, kipindupindu, tuna matatizo haya ya kutumia mazao ya pwani ambayo yanatuletea magonjwa ya dharura, lakini tuna surua na kuna COVID-19, na sasa hivi mmesikia kwamba Ebola imezuka tena DRC. Kwa hivyo bado nchi yetu inabidi sasa tujiandae vizuri, kwa maana ya kwamba tujiandae kwenye maeneo ya kuzuia, kwenye maeneo ya kudetect na pia kwenye maeneo ya kukabiliana, kwa maana ya response. Maeneo matatu: kuzuia. Kama tutashindwa kuzuia ukaingia, basi tuwe na uwezo wa haraka sana kupiki huu ugonjwa, kwa sababu ukiangalia COVID-19 ilivyoingia Zanzibar, hatukuwa na uwezo wa kupima. Tulikuwa tunapeleka sampuli bara na ilikuwa zinachukua siku 3 pengine majibu hayajarudi. Naona hata mizo hii tunaoizungumzia imetuchukua almost wiki 3 mpaka 4 kupata majibu na kuambia jamani, kesi zenu hizi ni mezo. Kwa hivyo ina maana lazima tujiweke kivingine, tuwe na uwezo wa kuyagundua magonjwa haya timely. Ukigundua magonjwa haya mapema, basi unakuwa na uwezo hata wa kukabiliana nayo mapema. Kwa hivyo kwenye detection capacity, maana detection capacity ni kuimprove uwezo wako wa kimaabara wa kuchakata sampuli mbalimbali na kujua una deal na organism gani, kwa sababu ukisha kujua tu hapo ndio efforts zingine za kutengeneza dawa pamoja na vaccine ndio zinakuja. Kwa hivyo detection ni critical step katika kujiandaa nchi dhidi ya kukabiliana na majanga haya au maradhi haya yenye uwezo wa kusababisha matatizo makubwa na kuturudisha nyuma. Kwa hivyo kwa detection. Lakini tatu ni uwezo wetu wa kukabiliana, kwa maana ya kwamba sekta ya afya si sekta pekee ambayo ina uwezo wa kukabiliana. Sekta ya afya itaongoza mapambano, lakini kwenye technical aspect. Na ukiangalia kwenye makabiliano, unaona hata vyombo vya habari vilitakiwa viwekwe kwenye mstari wa mbele na vilikuwa kwenye mstari wa mbele katika kupeleka ile knowledge inayohitajika dhidi ya kustay safe dhidi ya ugonjwa huu, lakini pia kupeleka kukubalika kwa afua mbalimbali ambazo zinafanya kazi katika kuukinga. Kwa hivyo kukabiliana, tunaona kwamba sio sekta ya afya tu, wanahabari ni sehemu ya kukabiliana, watu wa maji ni sehemu ya kukabiliana, elimu ni sehemu ya kukabiliana, kwa sababu wote hao wana wateja ambao wanaishi kwenye jamii ambayo imevamiwa au ni potential kwa kuvamiwa na maradhi haya tunayoyazungumzia. Kwa hivyo ni vipi sasa tunawaunganisha pamoja, tuwe sasa tunapambana kama timu moja, isiwe kwamba, na uzuri ni kwamba tuna Second Vice President Office ambaye huwa mara nyingi au mara zote kwa mujibu wa sheria na regulations zote zilizopo, yeye ndo anaturatibu. Kwa hivyo kwenye COVID-19 tumejifunza kwamba sasa hivi tunahitaji kutengeneza resilient community, resilient health systems. Na kufanya hivyo basi ni haya ambayo tunayafanya yaendelee kwa spidi zote. Na unaona kwa upande wetu afya tumeona kwamba tulivyozidiwa na wagonjwa wa COVID, ndio maana space hatukuwa nayo. ICU iliyopo pale mnaiona Mnazi Mmoja, ile ilizidiwa. Kwa hivyo hatutaki kurudi kule nyuma, na ndio maana tumeenda kuongeza space hospitali za wilaya ambazo hazikuwepo 11, hospitali moja ya mkoa, na bado tutaongeza tena za mkoa zingine. Kwa hivyo zote hizo tumeongeza space, lakini sio kwamba tumeongeza space tu, lakini tunasema twende tukaendeleze public health workforce. Naona kwa sababu yote maspace yao yaliyotengenezwa mapya yatahitaji wafanyakazi. Kwa hivyo ili kuweza kuwapata lazima tuwe na robust program ya kuweza kuliaddress hilo. Kwa hivyo yote hii tunaenda sasa kujiandaa vizuri zaidi na vyema zaidi, ili lolote baya litakalotokea tuwe katika nafasi nzuri ya kupambana. Tumeona kwamba watu wakinyang'anyiana oxygen ilikuwa haitoshi. Naona. Na hata sasa hivi tunaozungumza gesi tiba hii ya oxygen ni chache, lakini kupitia washirika wetu mbalimbali wa maendeleo, nafikiri si muda mrefu tutapokea mitambo mitatu kwa pamoja ambayo itasimikwa pale Mnazi Mmoja, na hii ni kupitia support ya Global Fund.
Yes.
Mitambo miwili itakuwa ni kwa ajili ya kusupply gas kwa pipe maalum ziende kwenye maeneo ambayo zinahitajika, na nyingine, mtambo mwingine itakuwa ni kwa ajili ya kuzalisha gesi ambayo itaingizwa kwenye mitungi na kusupply kwenye hospitali zingine ambazo zinahitaji. Maanake yote hii ni kutengeneza resilient health system itakayokuwa na nafasi ya in case tumepata ugonjwa basi tuta deal nao. Naona in case tumepata wagonjwa watakuwa wanatibiwa katika mazingira ambayo ni standard zaidi. Kwa hivyo kwenye COVID-19 kwa upande wetu wa sekta ya afya ni kwamba tunatakiwa tuwe vibrant zaidi katika kuiandaa nchi kuwa na nafasi nzuri ya kupambana na ugonjwa mwingine wowote, iwe tunaujua au hatujui. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo tunatakiwa kulifanya kwa nguvu zote, na si kwa upande wa serikali tu, hata kwa upande wa sekta binafsi. Wote tunatakiwa tujiandae. The worst is yet to come. Kama COVID-19 imetuzuia kwenda kutekeleza ibada ya hija kwa miaka mingapi? Miwili au mitatu?
Ndio.
Kwa hivyo huu si ugonjwa au haya si maradhi ya kuyaangalia kwamba hii ni naona.
Hiyo ni fundisho manake.
Kwa hivyo kuisahau kirahisi rahisi, no, hatupaswi yani kuisahau, na hatutaki kwamba watu wa repeat warudie rudie.
Ndio.
Hatutakiwi kuisahau, tunatakiwa tufanye vitendo tulivyokuwa tuna practice awali na sasa hivi lazima kuwepo na tofauti. Naona. Kwa hivyo na sisi tunajitahidi kulifanya hilo tuweze kulifikia. Tunatambua hata kwenye mambo ya detection imekuwa ni shida, lakini tumeimprove our capacity ya kudetect. Sasa hivi tunao uwezo wa kumtest COVID-19 hapa, na tunaendelea kutengeneza miundombinu ambayo itatusaidia kupiki au kutesti wagonjwa wengine hapa.
Ndio.
Tulikuwa hatuna uwezo wa kumtest COVID-19, lakini sasa hivi tunao, na sasa hivi tunatarajia kwa kushirikiana na wenzetu wa CDC kuwa na maabara ambayo itakuwa na uwezo wa kufanya genomics, kwa maana kutambua okay, kama ni COVID-19 mna deal na strain gani. Sasa hivi hatuna huo uwezo, na hiyo sasa ndiyo namna ambayo mkiwa na uwezo huo wa kusequence yule organism mtapata information ambazo mnaweza kuzitumia kutengenezea chanjo. No. Kwa hivyo tunajiandaa na tunashukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Mheshimiwa Rais kwa kutuongezea nguvu zaidi na kutupa hamasa ya kuhakikisha kwamba haya yanatekelezeka. Maana in term of nyenzo, Resources anatupatia kuweza kuyaachieve na anazidi kutuunganisha na wadau tofauti tofauti, kusudi sasa ikitokea tumepata tatizo lingine kwa kipindi kinachokuja, basi tutakuwa katika nafasi ya kupambana vizuri zaidi kuliko vile ambavyo tulipambana 2020.
Asante sana Dr. Ali Nyanga, muda naona umetaradadi. Huyo ni Dr. Ali Said Nyanga, mkurugenzi kinga kutoka Wizara ya Afya. Lakini pia tulikuwa na Mr. Bakari Magarawa ambaye ni meneja kitengo cha elimu ya afya kutoka Wizara ya Afya Zanzibar. Mimi ni Muhammad Mfaki, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na nakutakia asubuhi njema na kazi njema. Asante sana.